Na episode ya leo tunaanzia nyuma kidogo, ile siku ambayo Jinmu alilipata jiwe la barafu. Kumbe walikuwa watu watatu, Jinmu, Buyen na baba yake Yeon. Jinmu anasema kwa sababu Madam Jin alimpenda sana Buyen, baba yake Yeon aliona wivu na wivu huo ndio uliopelekea kifo cha Buyen. Kwa hiyo mzee ndiye aliyemleta Buyen kwa Jinmu. Na baada ya Buyen kudumbukia majini, kuna mzee mmoja alimuokota ufukweni. Huyu mzee alimchukua na kwa kuwa Buyen alipoteza kumbukumbu, akampa jina la Mudoki, jina la mjukuu wake aliyepoteza maisha miaka ya nyuma. Kwa hiyo waliishi pamoja mpaka Buyen alipokuwa mkubwa. Haya, huku shuleni taarifa inakuja kwamba Mudoki hajarudi, kwa hiyo inawezekana wote wawili wameshauliwa na mwizi wa nafsi. Prince anaona kwa hali hiki ukweli tutakufa wote. We Buyen, kama wewe ndio umeleta jiwe la barafu hapa, inakuwaje unashindwa kulicontrol? Nilikuwa nafanya tu kama mama alivyoniagiza. Hali ya Seo ni mbaya. Yuni anasema bila kumuongezea damu atapoteza maisha. Kama shida ni damu, chukueni ya kwangu. Hatuwezi kutumia uchawi humu, kwa hiyo haiwezekani. Basi Soi akawa anawaza amwekee Seo ule mnyoo, huenda utamsaidia, lakini hii inamaanisha atapoteza uwezo wa kuwa memba wa Jin Family. Upande wa pili kwenye kikao, Jinmu anasema Jang Yuki ametudanganya. Hiki kitabu ni shairi tu la mapenzi, hakizungumzi kuhusu jiwe la barafu, na ubaya ni kwamba mfalme hawezi kukisoma. Songrim, tupeni majibu haraka. Wote mmekisoma, lakini kuna kitu hamkijui. Karibu Achilles Movie Recaps, mimi ni storyteller wako Dennis. Usisahau kulike na pia kusubscribe ili uendelee kupata burudani safi. Sasa Park Jin anaamua kuwaambia alichoambiwa na Jang Yuki kwamba hicho kitabu ni barua kutoka kwa Seogyong kwenda kwa kiongozi wa Jinyuon wa miaka hiyo, ambaye kwa wakati huo maisha yake yalikuwa hatarini. Kwa hiyo aliachiwa jiwe na Master Seogyong ili alitumia kujitibu asipoteze maisha. Mtukufu huyu anasema uongo. Park Jin anasema kama hauniamini nitakuthibitishia. Kama ukilifikiria jina la aliyetumiwa hiyo barua, hata wewe mfalme unaweza kuisoma hiyo barua. Hata mimi naweza, japo sina mafunzo ya uchawi. Jaribu kulifikiria jina la aliyetumiwa hiyo barua. Anaitwa Seoran. Haya, mfalme anachukua kitabu, anajaribu kufanya kama alivyoambiwa, na kweli kitabu kinafunguka. Anaweza kukisoma. Na huu ni ushahidi kwamba Master Seogyong aliliacha jiwe kwa sababu ya upendo. Lakini mbona Seoran alikufa muda mfupi tu baada ya machafuko? Kama aliachiwa kweli, kwa nini hakulitumia kujiponya? Naamini hakulitumia kwa sababu hakutaka kumiliki uwezo mkubwa kiasi hicho. Ni binadamu gani anayeweza kukataa uwezo mkubwa kiasi hicho? Najua mtu kama wewe hauwezi kukataa uwezo kama huo, lakini Seoran alikataa kwa ajili ya usalama wa watu wengine. Haya, upande wa pili ndani ya Gaema, Donggu na Yeon wamekuja hapa kwenye hospitali ambayo Enochikim alikuwa anaitembelea mara nyingi. Lakini wakiwa hapa, ghafla wanamuona baba yake Yeon. Kwa nini baba yako yupo hapa? Yeon anaangalia ni baba yake. Baba! Sasa mzee anaingia humu ndani, amekuja kununua dawa. Na dawa hii ni kwa ajili ya Malikia. Sasa huyu Malikia kila siku huwa anajaribu kujiua. Kwa hiyo huwa anampa dawa ya kumlegeza ili asijiue. Kwa nini mnanifanyia hivi? Simniue tu. Siwezi kufanya hivyo, mshumaa wako utazimika. Mzee anamwambia usinichukie mimi, mchukie Jangang, maana yeye ndio chanzo cha haya yote. Tunapewa historia kiufupi namna ilivyokuwa. Jangang alimkamata Choi na akatoa oda vitu vyake vyote vichomwe moto. Lakini wakiwa wanachoma, kuna kitabu kimoja Choi akaomba sana kisichomwe, akidai kwamba ni ulisi pekee wa familia yao. Kichome. Sasa kumbe Choi aliungua na moto akijaribu kuzuia kitabu kisiungue. Alipokitoa kwenye moto akakimbia huku anaungua. Jangang akatoa oda akamatwe. Lakini pia akawaza, kitabu kinahusu nini mpaka mtu yupo radhi kuungua kwa ajili yake? Alipokifungua ndani kimeanza na neno uchawi wa nafsi. Uchawi wa nafsi? Ina maana huu uchawi wa nafsi Jangang alijifunza kupitia hiki kitabu. Na baada ya mganga Choi kukimbia, mdogo wake ndiye aliyemsaidia kutoroka zaidi. Haya, Malikia anapewa dawa kwa lazima na anaambiwa kama unalawama mlaumu Jangang. Bado muda kidogo tu, na kuomba usubiri, mtukufu Malikia. Upande wa pili, wakati umefika wa kuchukua nguvu ya jiwe kupitia uchawi wa nafsi. Ukifanya hivyo kila mtu ndani ya uzio atakufa. Ndiyo, najua.
Crown Prince pia yupo mule ndani. Kwa hiyo unatakiwa usubiri mpaka Crown Prince awe sehemu salama. Kama akishindwa kutoka, nikae tu niendelee kumsubiri. Je, mtu mwingine akilichukua kabla yangu? Hakuna mtu anayeweza kulichukua. Walimu wote wako hapa. Tutafute njia kwanza ya kumsaidia Crown Prince. Mipango, mipango, au sio bana? Wakati huo Madam Jini anakumbuka Mudoki alivyomuita mama. Anasema labda nilisikia vibaya. Kwa nini aniite mama? Hana sababu ya kuniita mama. Baada ya kumpa Malikia dawa, anamwambia dada yangu atahamia kwenye mwili wa binti mwingine ambaye kwa sasa anajifanya ni Buyen, na baada ya hapo nitakupa unachotaka, nitakuua. Ili anageuka aondoke, kumbe Yeon na Dongu wamesikia kila kitu. Yeon, unafanya nini hapa? Baba, nimesikia vitu gani hivyo? Eti huyo mwanamke ni nani? Ni kweli nafsi iliyomo ndani ya huu mwili ni nafsi ya mtukufu Malikia. Mzee akaona mambo yameshaharibika, anachomoa upanga amuue Malikia. Dongu anazuia. Mzee anajaribu tena, we tulia. Lakini huyu ni baba mkwe, kwa hiyo Dongu anazubaa na mzee anaitumia hii nafasi, lakini Yeoni anamzuia. Baba, acha. Haya, baba na mtoto. Hapo lazima mzee alegeze kamba. Inamuuma, lakini mwisho anakubali. Inabidi atulie, lakini huu ndio mwisho wake na dada yake. Upande wa pili, Madam Kim bado anamsubiri Jangang, lakini leo anamkuta yupo anaangalia picha ya mke wake Doa. Madam anasogea karibu. Mtukufu, ni wewe Madam Kim? Habari za siku nyingi. Haya basi, ndani ya uzio Prince na Geomu wanamtafuta Yuki na Mudoki. Wanaona damu na ndani kuna maiti. Prince anamwambia tangulia wewe, naenda kufa. Geomu anaingia mpaka ndani kabisa, anakuta ni mwili wa Master Kang. Ni mwizi wa nafsi. Sasa Crown Prince ndo anasogea, lakini anashangaa, mbona kapigwa pigo moja tu? Maana humu ndani hawawezi kutumia uchawi. Sasa hii imewezekanaje? Kwa hiyo anamwagiza Geomu akawatafute Mudoki na Jang Yuki. Watu wenyewe wapo huku. Yuki anamuuliza Mudoki kama inawezekana kubadilisha huu uzio wa upepo kuwa mvua. Mvua? Yuki anasema ndiyo. Kama jiwe linaweza kuwa maji, moto au upepo, basi tunaweza kubadilisha uzio wa upepo kuwa maji, yani mvua. Kubadili upepo kuwa maji, naona inawezekana, lakini lazima utumie tansu, na ukifanya hivyo nitapoteza nguvu zangu zote. Hapana, tutafute njia nyingine. Tukichelewa Malkia kawai, tutakufa wote. Hawezi kufanya kitu, maana walimu wote wako hapa. Jang Yuki, hapana, masta wako nimekataa. Mudoki analalamika, maana huu uzio ukitoka kabla hajahamisha nafsi yake, anarudi tena kwa Mudoki asiye na nguvu zozote. Sasa yeye amekubali hilo, lakini hawezi kukubali Yuki naye apoteze nguvu zake ambazo wamezipigania kwa jasho na damu. Wamehatarisha maisha yao mara nyingi mpaka kufika hapa, alafu apoteze kila kitu kwa mara moja? Hapana. Seo ameumia sana, tukisubiri atakufa. Mudoki, umeacha nguvu zako kwa ajili ya kunilinda mimi, na mimi nafanya hivi kwa ajili yako na Seo. Anatakiwa apige tansu moja tu na uzio utageuka kuwa mvua, lakini atapoteza nguvu zake zote. Huku Soi anawaza anamsaidiaje crush wake. Mwisho anaona huu mnyoo ndio njia pekee ya kumsaidia. Kwa hiyo anafunua kidonda, anachukua kisu na anajikata mkononi, alafu anamwekea Seo ule mnyoo. Sijui kama utafanya kazi au la, lakini anaona ndio njia pekee ya kumsaidia. Taarifa inakuja kwa Park Jin, Malikia kapatikana. Umemleta hapa Songrim? Ndiyo, nimemwacha na Lady Yeoni. Njoo naye kwenye kikao, niweke wazi ukweli mbele ya watu wote. Hapana anko, unatakiwa uambie familia ya kifalme na Jinyowon peke yao. Wewe ni mlisi wa Songrim na bado unawatetea Jinyowon. Siwezi kubisha, lakini Songrim nao wana hatia. Mchawi kutoka Songrim ndio chanzo cha yote haya. Mchawi wa Songrim nani? Baba yake Yuki, Gwanju Jangang. Wakati huo Jangang tayari ameisoma barua ya Master Lee, huku mfalme amewatoa watu wote, wamebaki Songrim na Jinyowon. Unataka kutuambia nini? Nilisikia Crown Prince anamtafuta mtu, na leo Dongu pamoja na Lady Yeoni wamempata huyo mtu. Crown Prince anamtafuta mtu? Ni nani huyo? Yupo hapa pamoja nasi. Huku nje sasa, kwa walimu wengine. Nasikia jiwe la barafu linaweza kuchukua nguvu zao. Kama wakitumia uchawi, nguvu zao zote zitachukuliwa na jiwe. Kwa hiyo nini kitawakuta watoto wetu? Mlikubali mtoto wa watu afe ili muone tu nguvu ya jiwe, alafu sasa hivi mnaogopa. Jiwe la barafu ni kitu hatari sana, ndio maana tunasema liangamizwe. Fanyeni kitu basi, mtoto wangu yuko mule ndani, hata mimi mjukuu wangu yuko mule ndani. Ningejua cha kufanya, ningesimama hapa. Ndani ya uzio, Yuki anamwambia Prince plani yake na kwamba hana uhakika kama itafanya kazi au la. Usisahau kitu kimoja, kama ukitumia tansu humu ndani, Chang Yuki, utapoteza nguvu zako zote. Ndiyo nafahamu, na bado unataka kujaribu. Lakini Yuki, umesahau ulikopitia mpaka kufika hapa. Utapoteza kila kitu. Yuki anamwambia hilo niachie mimi, lakini naomba unisaidie jambo. Kama jiwe likipotea, naomba useme wewe ndio umelificha ili kuzuia vita. Chang Yuki, sio kupoteza nguvu tu, unaweza ukafa. Usifanye hivyo, acha kuwaza ujinga. Nakumbuka master wangu aliwahi kuniambia kama haufanyi chochote ni bora ufe. Kwa hiyo sifanyi kwa ujinga wala kwa sifa, nafanya nilivyofundishwa. Sikujua kama una master. Ni nani? Au ndio Master Lee? Wakati huo anakuja Mudoki, amemletea upanga ili auondoe uzio. We Mudoki mchafu, mbona haumzuii huyu kufanya huu ujinga? Kama hafanyi chochote ni bora afe. Crown Prince akashtuka, sijui amegundua. Young Master, fanya unavyofanya na pia na kuombea ufanikiwe. Crown Prince anawaangalia tu, hawa vipi, kulikoni? Upande wa pili, Park Jin anamwambia mfalme, nimekuletea mtu ambaye miaka 20 nyuma aliungua na moto akijaribu kuwatoroka wanafunzi wa Cheonbugwan. Jinmu anashtuka, huyu ni mganga aliyekuwa na laani watu. Malkia naye anashtuka, mganga? Anaendelea kusema alifungiwa kwa muda mrefu kama mnyama kwenye chumba kidogo huko Gaema. Watu wanashtuka, he, kwa nini sasa huyo mganga alifungiwa? Nimewaita hapa kwa pamoja ili atuambie yeye mwenyewe. Sasa anatangaza kwamba anayeingia ni mganga aitwaye Choi, ambaye wote hapa tuna uhusiano naye kwa namna moja au nyingine. Umesema wote? Mfalme, achana na haya mambo, tushughulikie kwanza jiwe la barafu na usalama wa Crown Prince. Mfalme akawaza, alafu akasema mleteni huyo mganga hapa. Kimeumana. Park Jin anamuita. Wanakuja Yeoni, Dongu na Malikia. Leo Jinmu hatoboi hata akunje sura kama karatasi. Na baba yake Yeoni pia yupo nao. Wanasogea mbele ya mfalme, ni muda wa ukweli kuwekwa wazi. We mganga, vua kofia nikuone. Malikia anavua kofia. Baada ya muda mrefu, leo amekuja mbele ya mume wake. Kwanza anaangua kilio, anasema sikutegemea kukuona tena mfalme. Kwani unanijua mimi? Mimi ni mke wako mtukufu Hasion, mimi ni malkia wa Daheho. Nyamaza! Kwa nini unatamka jina langu kwenye mdomo wako mchafu? Mimi ndo malkia wa huu ufalme. We mshenzi! Wewe ndo umenifanya hivi. We mganga mchafu, umethubutu vipi kuweka nafsi yako kwenye mwili mtakatifu wa malkia? We mshenzi! Mimi hapa ndiyo malkia wa huu ufalme. Sitaki kumsikia tena. Wewe gonjwa msaidizi, mtoe huyu kichaa hapa. Subiri kwanza, tuhakikishe kama ni ukweli au ni uongo. Hamna shida, ngoja tuone kama mwili wa malkia una alama ya bluu. Malkia anakubali kuonyesha mwili wake waone kama kuna alama yoyote, lakini hawezi kuonyesha hapa. Kwa hiyo anawaambia lazima kwanza waende pembeni kidogo. Alama ya bluu inaweza kutolewa kirahisi na jiwe la barafu, basi hakuna njia nyingine ya kujua ukweli. Tunaye Gwiju. Kila mtu anashtuka, maana Gwiju alikufa. Sasa na maana gani wanaye Gwiju? Anatoa kitambaa, anasema haya ni majivu ya Gwiju na yana nguvu ya Gwiju, na mwizi wa nafsi akiagusa lazima achanganyikiwe. Sasa anamwagia Malkia, we acha alukeluke, kajipukuta hatari, anajua hii ndo bye bye. Hapana, hapana, hapana. Mfalme akaona kumbe ni kweli, lakini Malkia anahangaika tu bure, hakuna kinachomtokea. Jinmu anashtuka, huu ni mchezo huu. Mnaona hayo majivu nimeyatoa zangu jikoni. Ha, Malkia akachezewa akili kubwa, chenga ya mwili. Amethibitisha mwenyewe kwamba yeye ni mwizi wa nafsi. Jinmu hawezi kumsaidia hapo.
Park Jin anatoa oda, Malkia feki akamatwe. Mganga anatoa kisu, Malkia anasema tulieni kwanza. Anawazuia maana hataki mwili wake uzurike, anahitaji kurudi kwenye mwili wake. Malkia feki anasema msisogee, la sivyo nitauharibu huu mwili. Sasa Park Jin anasema huyu mganga ametokea Choi Family, na hii ndio familia iliyoanzisha vita ya uchawi wa nafsi miaka 200 iliyopita, na leo wanataka kuanzisha vita nyingine, wanatuona sisi kama wajinga. Songrim, Jinyowon na familia ya kifalme wote tumedanganywa na Choi Family kwa mara ya pili. Familia, Madam Jin ndo anashtuka. Baby, ina maana wewe ni ndugu wa mganga? Sina kuuliza swali. Mzee anakubali. Ndiyo, nisamehe. Na huyo buyeni mpya naye pia ni feki. Wamemtengeneza ili mganga ahamie kwenye huo mwili ili awe mlisi wa Jinyowon. Watu wanashtuka. Leo mchongo mzima umewekwa wazi, hakuna kilichobaki uvunguni. Na Park Jin anasema rudisha mwili wa Malkia, ukifanya hivyo nitayasamee maisha ya kaka yako. Malkia feki akaona sawa, ni zamu yangu kutoa siri sasa. Anasema mnasema mimi ni mbaya, lakini hakuna mtu hapa anayestahili kuniita hivyo. Mnajua namna nilivyopata mwili wa Malkia. Alikuja mwenyewe akasema nihamishe nafsi yake kwenda kwenye mwili mdogo na mrembo. We Madam Jin, kwani sio wewe uliyelitoa jiwe la barafu kumsaidia mwanao? Na mtu aliyefanya uchawi wa nafsi kukusaidia si ni mtu kutoka Songrim? Na Park Jin ulificha ukweli pamoja na kujua kila kitu, ukajifanya unatafuta uchawi mbaya, lakini chanzo ulikuwa unakijua vizuri kabisa. Alafu wewe Jinmu umesimama hapo ufanye kitu kwamba mimi ndio mbaya kuliko nyie wote. Kwa haki gani mlionayo? Haki ni kwa ajili ya wenye nguvu, na wewe umepoteza nguvu, kwa hiyo umekuwa muovu. Hujawahi kuniangusha Jinmu. Unageuka kama bendera fuata upepo au kinyonga vile. Lete vitu wa nafsi na urudishe mwili wa Malkia, na hapo utaachiwa huru. Nisikilize kama unataka kuishi. Dada, tumia kitoa nafsi utoroke. Ndio msaada pekee naweza kukupatia. Nisamehe sana. Mzee anaamua kujitoa uhai mbele ya kila mtu, anajichoma kisu. Ameona hakuna namna nyingine, hii ndio njia pekee. Yeye akifa, dada yake hatakuwa na haja ya kubaki hapa. Malkia ameumia mpaka anacheka. Kaka yake amepoteza maisha mbele ya macho yake. Nitafanya mnavyotaka na kuliangamiza jiwe la barafu, lakini jiwe likiangamia, kila mtu ndani ya uzio naye atakufa. Malkia ameamua kama mbwai na iwe mbwai. Kitoa nafsi kinaanza kazi yake, na huku Yuki naye anaingia kazini. Malkia anafanya yake, bora wakose wote. Park Jin anajaribu kumzuia, lakini ameshachelewa. Huku Yuki anaandaa kitu hiyo. Inatakiwa apige tansu kuelekea angani. Anaipeleka mpaka juu. Wakati huo huku kitoa nafsi kinaanza kazi yake. Watu wanashangaa. Na wakati huo huo anaingia Jangang. Anafika hapa, anaangalia juu, kuna kitu kinashuka. Jangang anakivuta kuelekea kwake. Kinakuja na kumpiga yeye, mzee anaelekea chini. Lakini anainuka tena. Jangang? Master Yeo anamtambua huyu ni Gwanju wa Chonbugwan. Wewe ni Jangang, si ndio? Sasa unafanya nini hapa? Mzee hana maneno, hali yake ni mbaya. Master Yeo anamwangalia hivi, Jangang ameanza kuchanganyikiwa. Anaelekea ndani taratibu. Huku ndani Park Jin anasema nguvu ya kitoa nafsi imepotea, kuna mtu ameizuia. Na wakati huo inakuja taarifa Jangang amefika. Kila mtu anashangaa, miaka 20 huyu mtu hajaonekana, leo amerudi. Kwanza Jinmu nahisi roho inataka kutoka. Jangang, wewe ndio umezuia nguvu ya kitoa nafsi kwa kutumia mwili wako. Usimsogelee, Jangang ni mwizi wa nafsi, ameshaanza mpaka kuchanganyikiwa. Jangang anasema ni kweli, yeye ni mwizi wa nafsi na ameanza kuchanganyikiwa. Mfalme anasema wewe ni Gwanju wa Chonbugwan na unakili umefanya uchawi mbaya. Jangang anasema Master Lee, mwanafunzi wa Master Seogyong, ameniambia nitubu dhambi zangu mbele yenu nyie wote. Ndiyo maana niko hapa. Barua ilikuwa inasema aende kumaliza matatizo ambayo aliyasababisha yeye mwenyewe ili nyota ya kifalme iweze kung'aa tena angani. Kwa hiyo anakubali kwamba yeye ndio chanzo cha kila kitu. Alichukua jiwe Jinyeon na kufanya uchawi wa nafsi, na leo anakufa ili kulipia makosa yake. Mfalme anasema kama wewe ndio chanzo cha kila kitu, basi nakuruhusu ulipie kwa kifo chako. Nataka wote mshuhudie anguko la mtu aliyefanya uchawi mbaya. Japokuwa ni mwizi wa nafsi, hatuwezi kuruhusu afe hivi. Mwanae Jang Yuki yupo ndani ya uzio. Tusubiri kidogo eh? Mtoto amwage baba yake basi. Yule sio mtoto wangu. Nilifunga mlango wake wa nguvu ili asije kuwa kama mimi. Ameshapitia magumu mengi. Sitaki aishi kama mtoto mwenye dhambi. Jangang anaamua kujimaliza mwenyewe, anajipiga kombola kujitoa uhai wake. Watu hawaamini macho yao. Jangang ana msimamo wa hatari. Anageuka jiwe na mwisho anaanza kuyeyuka. Huku Yuki anashtuka, anajikuta yupo angani. Anajiuliza, au nimekufa nini? Anajaribu kutumia uchawi lakini hamna kitu. Kapoteza uwezo wake wote. Analiona jiwe la barafu chini. Kumbe hili ndio jiwe nimelipata wakati sina uwezo wowote. Ina maana sio kitu zaidi ya jiwe tu kwangu. Ghafla jiwe linawaka. Jang Yuki anashangaa, lakini kumbe hilo jiwe ndiyo nyota ya kifalme. Nyota ya kifalme, nyota ya kifalme. Wakati huo uzio unaanza kutoka na mvua inaanza kunyesha. Lakini hii ina maana Mudoki na Yuki kwa sasa hivi ni watu wa kawaida tu, hawana nguvu zozote. Master Lee pia analiona hili akiwa upande wa pili. Taarifa inakuja, uzio umeshatoka. Kwa hiyo wote wanatoka kwenda kuangalia nini kinaendelea kule ndani. Jiwe la barafu limepotea na nyota ya kifalme imeonekana. Walimu wanasema hii ni kama nyota ya Master Seogyong miaka 200 iliyopita. Ina maana ndani ya uzio kuna mtu kama Master Seogyong. Basi wanaingia ndani na mtu wa kwanza kumuona ni Crown Prince. Walimu wanaamini huyu ndio mwenye nyota ya kifalme na wanawahi kwenda kumpa heshima. Lazima wamsujudie, maana nyota ya kifalme ni nyota ya Mwokozi. Lakini Park Jin anamuona Yuki akiwa na Mudoki. Anajisemea moyoni, Yuki ndiye aliyezaliwa na nyota ya kifalme, inawezekana yeye ndiye ameutoa huu uzio. Lakini waliokuwepo ndani ndio wanajua kila kitu. Mudoki amerudi tena kwa Mudoki tu, na Jang Yuki hana tena nguvu za kichawi. Mimi sijali kwa kuwa niko na wewe. Mimi na wewe mpaka milele. Huku majivu ya Jangang yanapeperuka, bye bye Gwanju wa Chonbugwan. Basi kesho yake tena panakucha na stori mtaani ni ndoa ya Dongu na Lady Yeoni. Na wakati huo Dongu akiwa na Yuki anampatia Yuki picha ya baba yake. Anapoifungua Dongu anasema baba yako amechukua lawama zote na kuyatoa maisha yake sadaka ili wewe Songrim na Jinyoon msipewe adhabu. Naamini alisema wewe sio mtoto wake ili usilaumiwe kwa makosa yake. Usijali, nilishazoea watu kusema sio baba yangu. Baba yako ulishawahi kumuona kabla? Ulishawahi kukutana naye? Ndiyo, tulikutana na alijua mimi ni mwanaye. Anakumbuka walivyokutana, mzee alimpatia kinywaji mwanaye, na ndio ilikuwa mara ya kwanza na ya mwisho. Upande wa pili, Park Jin amekuja kukabidhi upanga na nguo za Jangang kwa mfalme. Songrim kaeni navyo. Vipi, mmeshampata Jinmu? Bado tunamtafuta, lakini tuna uhakika bado yupo ndani ya mji. Kama tayari ameshahamisha nafsi yake, Songrim mtawezaje kumtambua? Mtukufu Malikia, Master Kang alichanganyikiwa na kupoteza maisha, lakini tulimtibu, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Haina maana nimeshakwama kwenye huu mwili mpaka kifo. Kwa nini Jang Yuki mmemwacha hai wakati baba yake ndio sababu ya kila kitu? Jangang amelipia kila kitu kwa kuutoa uhai wake, na pia tumempokonya Yuki haki ya kuwa Gwanju anayefuata. Naamini amelipia vya kutosha. Jangang alisema Yuki sio mwanaye, kwa hiyo sio fair kumlaumu Yuki, lakini hakutuambia babake Yuki ni nani. Park Jin hana la kusema. Haya, anakuja kwa Madam Kim, anakutana na maagizo. Jangang ameacha boksi linalothibitisha babake na Yuki ni nani. Sasa anafungua boksi, anakutana na muhuri wa mfalme aliyepita. Naona Na wewe sasa umeujua ukweli. Siwezi kuamini. Doa alizaa mtoto na mfalme aliyepita. Basi Park Jin anamwelekeza Madam Kim ilivyokuwa, namna uchawi wa nafsi ulivyotumika mpaka mfalme akazaa na Doa kupitia mwili wa Jangang. Jangang ameharibu maisha ya mtoto wake. Kama Yuki akifahamu, sintomwambia. Sitamficha Yuki peke yake, bali nitamficha kila mtu. Huku Prince anaambiwa kila mtu amefurahi, maana mfalme anayefuata ambaye ndio yeye ana nyota ya kifalme. Lakini Crown Prince anafahamu ile nyota sio yake, japo afahamu ni ya nani. Anakuja ofisini kwa Jinmu, anajiuliza maswali mengi. Lakini ghafla mlango unafunguka. Hajawahi kuuona huu mlango kabla. Anaingia ndani na anapofika ndani kabisa anakutana na Jinmu. Kumbe muda wote umejificha humu ndani. Nilikuwa nasubiri nipate nafasi ya kuongea na wewe. Unataka niokoe maisha yako? Wewe ndo mtu pekee unayeweza kunilinda, na mimi ndo mtu pekee ninayeweza kukulinda. Unilinde na hatari gani? Labda dhidi ya mmiliki halali wa nyota ya kifalme. Una maana gani? Najua unafahamu wewe sio mmiliki halali, ni mtu atakayeabudiwa na kila mtu na kupelekea anguko lako. Ili wewe uweze kuwa mfalme, mmiliki wa nyota Jang Yuki hatakiwi kuruhusiwa kuwa juu yako, na kuahidi nitamuondoa huyu kwa ajili yako. Nyota niliyoitamani kumbe ni ya Jang Yuki. Haya, mambo juu ya mambo. Upande wa pili tunamwona bibi Mudoki ndani ya Shela. Anaolewa nini? Amekuja kujaribisha kwa niaba ya Lady Yeoni. Wakati Juoli anatoka, anakutana na Jang Yuki. Mtaalamu anamtafuta Mudoki na Juoli anamuelekeza yumo ndani. Mudoki huko anajiangalia angalia namna amependeza, lakini anageuka hivi anakutana na Jang Yuki. Wow, nilisikia kuna mtu anaolewa. Kumbe ni wewe? Hapana. Yuki anasogea karibu, lakini Mudoki anamwambia kwanza aende nje ili aweze kubadilisha nguo. Hapana, hapana. Hii sehemu inafaa kabisa kufanya jambo langu. Kufanya jambo gani? Ni utamaduni wa muhimu sana, lazima tuufanye leo. Mtaalamu anamkalisha chini. Kwanza anamshukuru Mudoki kwa kila kitu, maana bila Mudoki asingeweza kupata uwezo aliokuwa nao. Kwa hiyo leo ndio mwisho wa uhusiano wao kama mwalimu na mwanafunzi, lakini pia leo ndio siku ana propose, anamwomba ruhusa ya kumuoa. Ya, wametoka mbali hawa vijana, kiukweli wanastahili kuwa pamoja, they belong together. Wamepitia milima na mabonde na leo wameamua waanze safari mpya kama watu wa kawaida tu, ya ile safari ya mapenzi. Lakini naona mimi hapa nisiseme sana, au sio bana? Maana hii ilikuwa ni episode ya 19, tumefika tamati. Tukutane tena katika episode ya 20 na ya mwisho. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.